Za kwako kabisa.
Haya, asante sana. Kwanza naanza na salamu kwa ndugu zangu wapendwa katika imani wa Kristo, Bwana asifiwe, na marafiki zetu katika kibinadamu, bali maadui wetu katika kiimani Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Amen.
Mada ya siku ya leo,
Na yeye vile vile iwe pamoja nanyi.
Asante sana. Mada ya siku ya leo inauliza, kati ya Waislamu na Wakristo nani makafiri? Mwalimu ambaye ametangulia, ambaye kwa jina anaitwa Musa, ina maana hakujua kile ambaye kilimleta ili afundishe watu makafiri ni akina nani. Mimi nimeona akitapatapa tu. Kwanza hajatuambia kafiri ni nini ama maana ya jina kafiri ni nini, hajasema. Yeye alikuja tu kama ameingia, hey, Wakristo ni makafiri. Ungeanzia kwanza utuambie kafiri ni nini, jina kafiri linatumika aje? Hiyo naona elimu yako dogo na ninaona nitaweza kukufundisha. Alafu kile ambayo nimefurahia ni ya kwamba umesema Torati ilitangulia Qur'ani na ndio ukatumia kitabu cha Kutoka 20. Maana ulikuwa unataka Torati lakini ukatumia Kutoka. Kwa hivyo ukija tena useme ya kwamba Torati haiko ndani ya Biblia, tutauona unafiki wako. Kwa hivyo kuanzia saa hii tunajua ya kwamba Torati Musa akitaka inapatikana ndani ya Biblia na kupongeza kwa hiyo. Ya pili, akaja akakubali ya kwamba wana wa Israeli, ameanzia 5:17 Nehemia, alianzia hiyo, hebu isome.
5:17 Nehemia
Alafu huyu jamaa Musa, kama ungemsikiliza kwa makini, ungejua ya kwamba amechanganyikiwa, na kama si kuchanganyikiwa hajielewi. Maana alianzia kusema, hebu soma andiko hiyo.
Inasema 5:17, pamoja na hayo wakawamo mezani pangu katika Wayahudi na mashehe watu 150 zaidi ya wale waliotujia kutoka kwa makafiri.
Ndio. Aha. Ndio. Maliza. Aha. Unaona, Wayahudi kuna watu ambao waliwaajia kutoka kwa makafiri. Kwa hiyo Wayahudi wenyewe si makafiri, lakini kuna wale ambao walikuja kuwaajia Wayahudi kutoka kwa makafiri. Sasa kumbe Wayahudi wenyewe si makafiri, lakini yeye akaja akasema Wayahudi ni makafiri. Sasa sijui tukueleweje. Ulianzia kusema Wayahudi si makafiri, tena umemalizia kusema ni makafiri, lakini andiko likasema hivi, kuna watu ambao walitoka kwa makafiri wakawaajia Wayahudi. Sasa hao watu ambao walitoka wakaja kwa Wayahudi na walikuwa ni makafiri, walikuwa akina nani? Hiyo hukusema, lakini mimi nitasema. Nipe Nehemia 4 aya yake ya 7 nikufundishe mtoto mdogo.
4:7.
Ndiyo.
Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni
Aha. Sanbalati na Tobia na Waarabu. Unaona hawa Waarabu na Waamoni walikuwa wanafanyaje?
na Washidodi waliposikia kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno.
Na Ashidodi. Ndio. Maliza. Kwa hiyo Waarabu pamoja na hawa akina Ashidodi waliposikia Yerusalemu inajengwa walikasirika. Kwa hivyo hao ndio walikuwa makafiri, walikuwa wanawaachia wana wa Israeli Wayahudi. Kwa hiyo makafiri wanapatikana kwa Waarabu na wengine wanaitwa Ashidodi. Hiyo uelewe leo. Alafu kitu ya pili, jina kafiri Qur'ani imeiba, si ati ya kwamba ilikuwa nayo. Maana Qur'ani imekuja baada ya vitabu vingine. Vitabu kama gani? Nichukulie hicho kitabu kiko hapo juu ambaye tunaweza, hebu nisaidie ukurasa wa 42.
Ukurasa wa 42
Kinaitwa Minhaji Muslim.
Inasema Muislamu anaviamini vitabu vyote alivyoteremsha Allah na nyaraka.
Inasemaje? Muislamu Aha. Unaona, kwa hiyo kuna vitabu ambaye Allah aliteremsha na kuna vitabu vingine vinaitwa nyaraka vilivyotangulia kabla ya Qur'ani kuja. Kabla ya Qur'ani kuandikwa kulikuwa na vitabu vingine ambavyo vilitangulia pamoja na nyaraka. Naomba unipe Qur'ani 2:121 nimfushe huyu kijana mdogo huyu. Inaonekana elimu ya kusema kafiri hajui. Yeye ni kudadia tu.
Wewe unadadia gari kwa mlango ya nyuma, utakuwa kwa Musa. Hebu soma hii.
Na wale katika ahli kitabu
Wale katika ahli kitabu
tuliowapa kitabu, Torati, Injili, Zaburi, dash dash dot, Waefeso, Yuda.
tuliowapa kitabu, Torati, Injili, Zaburi, ndio hizo zinaitwa nyaraka sasa. Ehe, Wagalatia. Sasa hizi vitabu vilitangulia Qur'ani, Musa, na usiweke mchezo. Naomba nikuokoe kutoka kwa dini ya makafiri. Sasa leo hii ni ya kwamba Qur'ani ilikuja baada ya hizo vitabu. Sasa jina kafiri linatumikaje? Ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili ni mpingaji. Hiyo ndiyo maana ya kafiri. Hiyo hukujua maana hukusema. Kwa hivyo yule ambaye anafaa kuitwa kafiri ni mwenye kupinga kauli iliyotangulia. Kauli iliyotangulia. Kwa hivyo ndio kuwe kafiri, lazima kuwe na kauli iliyotangulia. Mwenye atapinga ndiye anaitwa kafiri. Kafiri wa kwanza ni nani? Naomba unipe Mwanzo 2 aya yake ya 15. Nimeona mada ya siku ya leo ni nzito kwako, hauwezi kuanzana nayo. Soma hiyo.
Mwanzo 2:15.
Ehe.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Ndio. Ehe. Ndio. Safi.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Akamwambiaje? Hiyo ni kauli tangulizi. Mungu alisema mti ule matunda yake usile. Hiyo ni kauli tangulizi. Sasa kauli ambayo ilikuja kupinga hiyo ni ya kafiri. Mwanzo 3:1. Huyo ni shetani. Shetani ndiye kafiri wa kwanza. Kwa sababu gani? Alikuja kupinga kauli iliyomtangulia. Sasa leo hii tunataka tujue kati ya Waislamu na Wakristo ni nani makafiri. Sasa ili tujue ni nani makafiri, kwanza tunataka tujue ni nani waliotangulia wengine. Naomba unipe Qur'ani tafsiri ya Barwani 16:125. Kati ya Wakristo na Waislamu nani waliotangulia wengine? Ni Waislamu waliotangulia ama ni Wakristo walitangulia? Hebu soma andiko hiyo 16:125
16. Inasema hivi mwalimu wangu, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
inasemaje? Hiyo nataka ushike vizuri Musa. Kuna dini ambazo zilizotangulia
katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo.
katika watu wa Biblia, Mayahudi. Kwa hivyo wale ambao wanatumia Biblia hao ndio ambao walitangulia. Kauli yao ni kauli tangulizi. Sasa tukiona kauli yenye kupinga Wakristo ni ya makafiri. Sasa leo amekuja akasema ya kwamba wale ambao ni makafiri wanasema ya kwamba Yesu ni Mungu. Sasa makafiri si ati ya kwamba wanasema Yesu ni Mungu. Naomba usikilize Musa, kauli tangulizi. Mwalimu wangu, hebu nipe Tito 2:13.
Naam. Tito 2
Hiyo andiko ilikuwa imeandikwa hata kabla ya Muhammad kuzaliwa. Andiko hiyo ilikuwa imeandikwa. Sasa hiyo ni kauli tangulizi. Hebu soma andiko hiyo, inasemaje?
inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu.
Ndiyo. Aha. Kumbe kauli tangulizi ya vitabu vilivyotangulia ilitangulia kusema kwamba Yesu ni Mungu, lakini kauli ambayo ilikuja kupinga ni kauli ya Qur'ani ya Waislamu ambao ni makafiri wenye kupinga Yesu ni Mungu. Nyinyi ni makafiri. Maana kama mngekuwa si makafiri mngekubaliana na kauli tangulizi. Sasa nyinyi ni makafiri maana mnapinga. Kaa mzee, kaa hapo, wacha nikutengeneze kwanza. Sasa hii hiyo ni ukafiri.
Ukafiri huo
Sasa ile kauli tangulizi. Sasa tumekutangulia, sasa unakuja kupinga tumekutangulia. Sasa kauli tangulizi ni mwenye kupinga, huyo ndiye anaitwa kafiri. Na ninaomba tuelewane. Naomba tuelewane. Jina kafiri ni neno la Kiarabu, maana yake mpingaji. Lazima kuwe kauli tangulizi ndio kuwe na mpingaji. Sasa tumepata nyaraka katika nyaraka ambazo Waislamu wameambiwa waamini zinasema Yesu ni Mungu, na Waislamu leo wanafanyaje?
wanapinga, ndio hao.
Kwa hivyo hawa ni makafiri. Hiyo ni ya kwanza, kupinga. Nyinyi ni makafiri. Kupinga kwa pili, naomba unisaidie. Kitabu kinaitwa 10 aya yake ya 16, kitabu kinaitwa 10:36 Yohana. Hebu soma hii.
10:36 Yohana.
Pia Qur'ani imesema Injili ilitangulia, Injili ya Yesu. Sasa sikia Injili ilifundisha nini? Hebu soma hiyo.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Je, aha, alimtakasa akamtuma ulimwenguni. Kwa nini? Ni nani? Kwa hivyo kauli tangulizi, Yesu alikuwa mbele ya Muhammad. Si eti ya kwamba Muhammad alikuja ndio Yesu akuje. Yesu alikuja, Muhammad akakuja baadaye. Yesu akasema mimi ni mwana wa Mungu. Hiyo ni kauli tangulizi. Sasa tukipata kauli ya Muhammad inapiga hiyo, Muhammad ni kafiri, mwenye Qur'ani ni kafiri, na mwenye kutumia Qur'ani ni kafiri. Qur'ani 6:101. Pata mchumari sasa.
Inasema
Unakuja kurukaruka tu hapa, unafikiria hapa ni mchezo. Soma hiyo.
sisi tunasoma tu mwalimu.
Aha.
101 inasema hivi,
101 Qur'ani inasemaje?
yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Yeye ndiyo. Aha. Hai. Kwa hivyo Yesu alitangulia kusema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu
Na Qur'ani imekuja kupiga Mungu hana nini?
mwana.
Kwa hivyo Qur'ani itabaki Qur'ani ya makafiri. Mwenye kuandika Qur'ani ni kafiri, wenye kufuata Qur'ani ni makafiri, maana ni wapigaji kauli iliyotangulia. Na utakuja utuambie kati ya Injili na Qur'ani gani iliyotangulia ingine, ukija useme. Alafu tunauliza Torati, maana alikubali Torati na akasoma Kutoka. Sasa tunauliza hiyo Kutoka, je, wewe Musa unajua Mungu ana mwana? Naomba unipe 4:22 Kutoka hiyo hiyo. Si uliitumia? Sasa kuja uikatae hapa. Useme ya kwamba sasa hii Kutoka maji imezidi unga, sasa ninaikataa. Soma hiyo.
Nawe umwambie Farao,
Yaani Musa anaambiwa umwambie Farao, Bwana asema hivi, ni nani?
Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi,
Unaona, Israeli ni mwanangu. Kwa hivyo Mungu wa Musa ana mwana, anasema Israeli ni mwanawe, lakini Qur'ani pamoja na Waislamu wanasema Mungu hana mwana ati kwa sababu hana mke. Unaona? Kwa hivyo Qur'ani inapiga Torati, Qur'ani inapiga Injili, tushathibitisha. Kwa hivyo Qur'ani inapiga kauli iliyotangulia. Kwa hivyo Waislamu ni makafiri pamoja na imani yao. Sasa tunauliza Zaburi, Zaburi aliyepewa Daudi, aliyetangulia Muhammadi. Wewe Daudi, unajua Mungu ana mwana? Naomba unipe 2:7 Zaburi.
nitaihubiri amri.
Daudi anasema nitaihubiri amri.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Bwana aliniambia ndiye mwanangu. Kumbe Mungu alimwambia Daudi aseme ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu ambaye Mungu amemzaa, lakini Qur'ani kaja ikapinga, ikasema ya kwamba Mungu hazai, Mungu hana mwana. Sasa Qur'ani itakuwaje tena haipingi kauli iliyotangulia? Ukija utuambie kati ya Zaburi na Qur'ani gani kauli tangulizi? Hiyo ndio tutakuwa tunakuelewa. Alafu tukaja tukapata ya kwamba, hebu nipe Kutoka 20:13 ya kwamba Biblia ambaye Qur'ani imekubali, Biblia ilitangulia Qur'ani. Kwa hivyo Biblia ni kauli tangulizi. Kama Qur'ani inataka isikuwe ya makafiri, labda ikubali Biblia, na kama itapiga Biblia, Qur'ani pamoja na Waislamu ni makafiri, na sio kuwatusi, ni wapingaji. Soma hiyo
20:13 Kutoka, usiue.
inasemaje? Kwa hivyo yani Torati inakuja inasema usiue. Muhammad alipokuja aliambiaje Waislamu? Nichukulie hiyo Bulughul Marami. Hiyo. Nipe hadithi ya 1031 usikie maajabu ya Musa. Mungu aliambia watu wake, Musa aliambia watu wake usiue, ni amri ya Mungu. Wakati Muhammad alipokuja akapinga, akaambia Waislamu sasa uweni, mani badala dinahu fakturuhu. Kana hivi. Soma hivi.
30 inasema hivi, Abdallah ibn Abbas amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema,
30 31. Aha. Mtume Muhammad alisemaje?
mwenye kuritadi akatoka katika Uislamu
Mwenye kuritadi akatoka katika Uislamu mfanyeni nini?
muweni, muweni,
Na Torati ilisema mtu asifanyeje?
asiuawe.
Na hao Waislamu ni wauaji. Nyinyi ni wauaji, maana Muhammad aliwaambia mtu akitoka Uislamu mumuue. Hata tena kushangaa wewe. Sasa hii ukitoka Uislamu saa hii unauawa wewe. Unaona?
Na huyu
Na huyu mzee huyu. Alafu tunakuja tunaangalia, lazima tuangalie kauli zilizotangulia ndio tujue kauli ya Waislamu ni yenye kupinga ama sio yenye kupinga. Mwalimu wangu, naomba unisaidie Walawi 11 yake ya 4.
naam, Walawi 11
Hawa Waislamu wanakula hata nguruwe hawa. Hawa Waislamu nakupa haya saa hii, usirukaruka mdomo.
hatari sana.
Waislamu ni walaji wa nguruwe, na sio nguruwe peke yake. Mnakula nguruwe, mnakula ngamia na mnakula fisi na burukenge nyinyi. Soma hiyo.
Na pundamilia wanakula yote. Yaani mwalimu.
Soma andiko.
Haya, inasema leo utoke hapo wakule fisi choma.
Inasemaje?
Inasema
Inasemaje?
pamoja na hayo wanyama hao hamtawala
Pamoja na hayo, hao wanyama hamtawala nini?
katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato. Ngamia
Ngamia hataliwa, Mungu alikataa kwa Musa.
kwa sababu ya cheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Ndio.
Una wimbari kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Na wibari. Maliza. Twende.
Na sungura kwa sababu hucheua,
Kwa hivyo nguruwe na inasema ngamia, wibari na sungura msikule.
wimbari, nguruwe
Soma 7 na nini?
na nguruwe na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Maliza. Twende. Maliza.
Msile nyama yao wala msiguze mizoga yao,
Habari. Kwa hivyo Mungu alisema kwamba nguruwe watu wasifanyaje?
wasile.
Tuulize Waislamu, mnakula nguruwe ama hamkuli nguruwe? Qurani 2:173. Hawa ni walaji wa nguruwe hao. Na Mungu alisema nguruwe isiliwe. Sikia mkila nguruwe hapo. Anasema hey, Wakristo wakulaji wa nguruwe, Waislamu mna mdomo lakini maandiko hamna.
Mbili.
Soma hiyo.
Yeye amekuharibishieni mzoga tu na damu na nyama ya nguruwe na kilichotajwa katika kuchinja kwake jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Hey. Ndio. Safi. Aha. Tupe habari.
Lakini aliyoshikwa na dharura ya kula vitu hivi
Lakini aliyeshikwa na dharura ya kula vitu hivi akina nguruwe,
bila kutamani wala kupita kiasi,
yani bila kutamani ama kula nyingi.
hana dhambi.
Kwa hivyo ukila nguruwe kidogo hauna nini.
Hauna dhambi
Kwa hivyo hawa wanakula nguruwe lakini kidogo.
kidogo, huenda hata amekula saa hii.
Nyinyi utafuta hiyo, funika hiyo, nichukulie Bulughul Marami ukurasa wa 503, tuangalie wanakula burukenge, wanakula fisi, wanakula sungura.
Oi,
Sikia, nyinyi mnakula fisi, kama ukuli fisi enda winda. Wanasema fisi ni mawindo. Soma hiyo.
kwa kweli hao ni makafiri.
Hawa ni makafiri bwana, ni kupinga tu kauli tangulizi. Usile ngamia, usikule nini nguruwe, usikule sungura, usikule nguruwe, na nyinyi mnapinga mnakula. Soma hiyo.
Inasema Ibn Abi Ammar amesimulia, nilimuuliza Jabir, fisi,
Hey. Aha. Amesimulia. Nilimuuliza Jabiri, ati nini?
yani yule analia uu, fisi ni windo analiwa?
Ndio. Aliuliza fisi ni windo analiwa?
Akajibu ndiyo, fisi.
Akajibuje? Kumbe hawa wanakula nini? Enda kwa ingine.
Nikamuuliza Mtume, akajibu ndiyo,
Kumbe hata mtume alisema fisi ifanyeje? Na Mungu amekataa kula nini?
iliwe fisi, fisi makafiri.
Na hawa wanakula nini? Kumbe hawa ni makafiri, wanapiga nani? Kauli iliyotangulia. Teremka chini.
Inasema aya punda amesimulia kisa cha pundamilia, Mtume akala nyama yake ya pundamilia.
Aha. Ndio. Buda. Aha. Mtume alikula nyama ya nini? Ya pundamilia.
Pundamilia
Najua pundamilia haijapasuka kwato, na Mungu alikataa.
Alikataa
Hao wakakuja wakapinga, wakaanza kula na mtume wenu akaanzia kula punda.
pundamilia.
Pundamilia nyinyi. Tufukue ukurasa mwingine.
Inasema
Burukenge.
Abdallah bin Abbas amesimulia, na ni ndugu yake Muhammad, amesimulia mburukenge,
Aha. Ndio. Ati nini?
yani monitor lizard, aliliwa katika meza ya Mtume.
Kumbe walikula mpaka nini?
Mburukenge.
Waislamu wenye kupiga kauli iliyotangulia. Hawa ni makafiri. Sasa tunauliza hiyo Qur'ani. Naomba unipe Qur'ani 3:11. Yaani Waislamu unabaki kuwa makafiri na hamna hoja ya kutuita sisi Wakristo makafiri.
Dakika moja na nusu.
Maana sisi ndio tulitangulia, nyinyi mkaja nyuma. Nyinyi ndio mmekuja kupiga kauli ya wadosi wenu wa Kristo. Soma hiyo Qur'ani.
3:11. Mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammad,
Mwendo wa hawa makafiri nani? Kumbe umma wa Muhammad ni nini?
wa makafiri.
Sasa kwa sababu ni makafiri wataenda wapi? Chukua Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 533, tuwaache makafiri jikoni, tumngoje Musa hapa akuje atapatapa ya kule nyundo baadaye.
533.
Makafiri wanaenda wapi?
Inasema hivi, Anasema Mtume SAW, wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama na watachukuliwa kupelekwa Upande wa kushoto Motoni, motoni, makafiri.
Inasemaje? Anasema Mtume asiye makafiri wapi? Wapi? Kumbe Waislamu wataingia wapi? Kwa sababu wao ni nini? Mungu awabariki sana. Na Waislamu karibuni kanisani, kubatizwa ni bure. Ukiogopa maji baridi yenyu tunaweza kuweka moto tuchemshe kidogo, msije mkaogopa. Asalamu alaikum.